Labda wanahabari wanatamani kusikia kutoka kwako, jambo gani limepelekea leo tena kupoteza mchezo huu?
Nawashukuru waandishi kuwa hapa. Tumemaliza game yetu kwa watu wote, vijana wangu wote wazima. Naweza kusema kuwa for me it was good game. Game ilikuwa nzuri. Nimepata goalkeeping error, lakini nimecheza na timu kongwe, timu kubwa, kila mtu ameona kama they don't deserve to win. They don't deserve to win. Unacheza na Gwambina, timu changa daraja la imepanda ligi kuu mara hii, alafu unashindwa kucheza mpira. So wamescore because of individualism. They have good individualism but they don't have collective. So what I can say, na nyinyi mmeprove. Any question?
Mechi iliyopita ulifungwa 3-0 dhidi ya KMC, ukasema kwamba wachezaji wako hawakucheza kwa nidhamu, pia walikosa ile kujiamini. Je, unadhani kwa mechi hii wachezaji wako walikosa nini?
Nafikiria baada ya kumaliza game ya KMC siku mbili tulifanya mazoezi. Nimeprove kama game ya KMC nilicheza, lakini today nimecheza na timu kubwa zaidi kongwe, lakini walishindwa wao kufanya chochote wanachotaka wao, isipokuwa individual waliweza kutumia na error yangu ya goalkeeping ndio walitumia, lakini for 90 minutes I'm sure kama mimi nimeweza kuperform today na timu kubwa Tanzania. So nime lose because nafikiria labda matured, wao wako matured zaidi, wa experience zaidi, so wamefanikiwa kwa hilo. Vile vile nitasema pengine ni makosa yalikuwa sio ya kiufundi zaidi, ni makosa ya individual. Goalkeeper wangu today hakucheza vizuri, imeni cost, lakini timu is a team. I'm happy for this performance. For me niko happy sana kwa performance, hata kama nimefungwa, lakini niko happy, sina tatizo na hilo.
Swali la pili.
Nitasema magoli aliyofunga Yanga sijaona kama ni magoli waliocheza waka create, ni magoli yaliyopigwa pahali likapigwa tena pahali pengine, ikawa na error ya mtu mmoja. Goalkeeping, I have to catch the ball, mpira wa kwake kabisa, sio kama mpira umepigwa kwenye mazingira yaliyokuwa yeye ni difficult kukamata. Goalkeeping anatakiwa afanye saving, na saving ni kwa mpira ukwenda katika mazingira ya kumsumbua yeye. So nitasema kwa goalkeeping error imeni cost, lakini nitasema kwa haimaanishi kuwa goalkeeping error imekuwa ni cost kwangu mimi nikasema kuwa timu yangu haijaonesha kitu. System ninayocheza sasa hivi ni tofauti na system ninayocheza ilikuwa inacheza kipindi cha nyuma. System ninayocheza sasa hivi ni discipline zaidi na kucheza mpira zaidi. Kama leo nimecheza zaidi, nimecheza vizuri, lakini kosa langu lilitokezea, nazungumza tena kuwa ni error ya mtu mmoja ilikuwa sio error ya collective kama timu haikucheza vizuri. Mfano game ya KMC. Game ya KMC nimefungwa magoli, lakini magoli ilikuwa ni makosa ya collective, haikuwa makosa ya mtu mmoja. Utanielewa? Haikuwa makosa ya mtu mmoja, ilikuwa ni makosa ya collective ya watu zaidi ya watu watano. Goli linatokezea, bidi ile ilikuwa ni kosa kubwa, lakini leo ilikuwa ni kosa la mtu mmoja. Kama kikosa hili tunasema kwa kama mwalimu inabidi individual lama na yeye awe sawa, tumtengeze.
Swali la tatu. Yes.
Mwalimu, ulifanya mabadiliko kama matatu kwenye defense, watu ambao walicheza mechi ya kwanza na ambao ulikuwa unawatumia regular sana leo hawakuwepo, kama Kiboro, goalkeeper na fullback. Ilikuwa shida ni nini?
Wamepumzika leo kwa sababu wamecheza muda mrefu, wamechoka, na waliocheza nilikuwa na waamini wanaweza kucheza, wamechoka. Ndio maana game iliyopita umeona errors zilitokezea, ndio nilifanya mimi leo ni wapumzishe wao.
Unaona ilitibu?
Sorry?
Unaona ilikuwa ina tiba kwa mechi ya leo?
Nitasema ilikuwa na tiba kwa sababu yale makosa yale hayakujitokeza yote. Lakini game iliyopita makosa yalitokezea ni makosa yalikuwa sio ya mtu mmoja. Mimi mwalimu, makosa nimeyaona kama makosa yalikuwa ni makubwa, na makosa ukubwa wake nimeona tatizo ni kitu gani. Ndio maana leo nikabadilisha watu, nikaingiza watu wengine. Hata ukiangalia upande wa midfield today katikati, nimeweka watu wengi wenye kucheza zaidi, sio aggressive.
Sawa, lakini nilikuwa naangalia kwa maana ya set pieces. Central defenders wako wengi leo walikuwa hawawepo. Namba 3 na namba 6 ambao walikuwa wanachukua.
Ndio.
Hiyo ni kama ilikuwa ina madhara au kwa sababu hawajafunga?
Hawajafunga vipi? Sijakuelewa.
Kwa sababu wapinzani wako hawakuzitumia zile nafasi.
Kwa sababu mimi nitasema kwa sababu Yanga nimewaangalia game kadhaa. Nimewaona uwezo wao. Hawawezi ku create, kucheza ku create. Wana use individual. So kwangu mimi nimekuja kucheza kuzuia individual. Ndio maana ukaona alikuwa anacheza nyuma ya mpira na anafanya pressing high. Yanga mimi wachezea pressing high, juu hawajui wafanye nini. Lakini kwa sababu ni individual wazuri moja moja, wakipiga mpira mrefu mmoja, tayari mpira ule akiupata akiuweka pale pengine imetokezea error ya mtu mmoja. Lakini haikuwa error ya team collective.
Asante, asante, asante. Mimi ndo naongoza hapa. Tutauliza hapo swali la mwisho tuondoke.
Ndio kocha, kwanza pole kwa matokeo, lakini kuna mambo mawili umeyazungumza kwamba vijana wako walikuwa wanafanya makosa individual, lakini pia umecheza na timu kongwe, unakwenda nyumbani kupambana na timu tena ambayo ni kongwe.
Ndio.
Unafikiri kwa muda huu uliobaki una uwezo wa kukabiliana na mapungufu ya vijana wako ili ukafanya vizuri ukiwa nyumbani?
Nitasema kwa performance tufanya leo. Sio na leo.
Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmi, printways and stationaries.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.